Yes, zimetimu dakika 90 ambapo tulikuwa tunatazama pambano la Garage FC dhidi ya Mbwewe FC, lakini ndio hivyo mambo yamekwenda pacha dakika zote 90, 0 kwa Mbwewe, 0 kwa Garage FC. Hamis Gaga, dakika 90 za pili leo, dakika 90 za kwanza ndio hivyo haikuwa bora kwa upande wenu mkapoteza. Dakika 90 za pili leo hii hamkuliona goli. Shida hasa ilikuwa wapi, Hamis Gaga?
Kwanza tuanze kumshukuru Mungu, tumeanza mechi salama, tumaliza salama, hatuna injury yoyote. Unajua kila timu inapokuja approach yake ni kupata point 3. Kwa hiyo tumejipanga, wenzetu wamejipanga zaidi. Mwisho wa siku tumeamua point 1, nashukuru Mungu kwa matokeo haya ambayo yametokea leo.
Ni kweli matarajio hayakuwa haya na hili limeisha. Niambie, mnajipanga vipi kwenye mechi yenu ya mwisho ambayo itakuwa inaamua ni nani ambaye anakwenda katika hatua ya robo finali?
Of course kwanza tumeumia sana kukosa matokeo kwa sababu mechi yetu ya kwanza tulipoteza kwa kufungwa kwa pointi 3, mechi ya pili tunapata pointi 1. Yaani iwe siwe, itabidi tu mechi ya mwisho tutafute ushindi wa pointi 3 walau tusubiri pointi 4, tuone lolote litakalotokea mbele ya safari, tufuzu qualify kuelekea hatua inayofuata.
Gaga, asante. Kikosi cha Mbwewe Stars, Juma Komando, leo hii mmeonyesha kila kitu kuzipata pointi 3 mbele ya Geji, lakini hazikuwa sawa na mkambulia pointi 1. Shida hasa ilikuwa wapi ya kukosa pointi 3 muhimu leo?
Shida ni umakini kwenye upande wa safu ya ushambuliaji. Tumekosa ule umakini wa kufanya jambo pale golini.
Ndio hivyo, kama mlitaka pointi 3 na zikakosekana, lakini hili limekwisha, na mechi ya mwisho iwe mvua iwe jua, lazima pointi 3 zipatikane. Mnakwenda kujiandaa kwa namna gani hasa?
Tutajipanga kwa ukubwa kuelekea mechi ijao. Mechi hiyo itakuwa ni fainali kwetu, itakuwa mara mbili zaidi ya hii hapa.
Ndio. Na mashabiki wa Mbwewe mara kadhaa wanatoka huko na timu yenu na wanafika hapa, chochote cha kueleza angalau kuwatia moyo?
Tunashukuru kwanza kutusapoti mechi zote mbili na hajatuvunja moyo wenzetu kutokana na matokeo ya mechi ya kwanza, mechi ya pili tukajipanga kama hivi, ndo riski tuliopata kwenye mpira, ndo tunaangalia chengine. Tunawashukuru sana kwanza kwa kutusapoti.
Juma, asante. Sasa ya kuteta mawili matatu na head coach wa kikosi cha Mbwewe Stars Dickson Mwalimu,
Shukrani.
Naam.
nilikuona hapa katika mechi yako ya kwanza dhidi ya Bwawani, lakini mambo hayakuwa hivyo, dakika 90 ukapotea kabisa, na leo hii ilikuwa dakika 90 zako za mara ya pili. Shida hasa ilikuwa wapi katika kikosi chako leo hii mpaka kikashindwa kuchukua pointi zote tatu kikambulia moja?
Football inachezwa hadharani na ni mchezo wa makosa. Tumecheza mechi ya kwanza, nadhani tuliona tuliweza kudominate, kufanya possession na kucheza vizuri, hasa katika dakika 45 za kwanza katika mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Bwawani. Lakini kipindi cha pili baadhi ya wachezaji kadri muda ulivyokuwa unaenda energy ilikuwa inashuka, concentration inapungua, tukafanya makosa na ilitokea tukaadhibiwa goli 4. Tulivyopoteza mechi ile tuliojiana hapa na tuliahidi kwamba mechi itakayofuata tutarudi tofauti na tulivyokuja mechi ya kwanza. Nadhani tumekuja tumeona leo wapinzani wamefanya makosa sana, hasa sehemu ya defense, lakini sehemu ya striker au sehemu ya umaliziaji katika timu yangu imekuwa na changamoto ya kubadilisha nafasi kuwa magoli. Kwa hiyo tumepoteza mchezo, tumepoteza pointi 3, tumeondoka na moja, ila tunachokiamini ni kwamba mchezo ujao pia tutazidi kuimarika na kutafuta pointi 3 dhidi ya wapinzani wetu ambao watakuwa ni Chaua.
Mechi ya tatu na ndio mechi ya mwisho kwako katika kundi hili, na hiyo ambayo itakupa matokeo halisi kwamba unakwenda katika hatua ya robo fainali ama unabaki. Kipi hasa umeondoka nacho leo hii kama funzo kwenda kuelekea mechi yako ya mwisho?
Nilicho kiondoka nacho leo hapa ni kwenda kuhakikisha kabisa kwamba mechi inayokuja niendelee kupunguza makosa, hasa kufanya maelekezo ya kutosha, kukaa na mastriker na watu wote wanaofanya katika sehemu ya attacking side kwenda kuwashambulia wapinzani. Tujitahidi sana kutumia nafasi zinazopatikana kwa sababu football hakuna mchezaji anaweza akakosea mara kwa mara.
Nikutakie kila la heri katika maandalizi yako ya mwisho na mechi yako ya mwisho, mwalimu.
Shukrani sana, shukrani sana.
Ni mwalimu huyo wa kikosi cha Mbwewe Stars akisema hayo kwamba iwe jua iwe mvua lazima atakwenda kuyafanyia marekebisho yale makosa ambayo yametokea katika mechi yake hii ya leo. Na Omar Chungwa Kibode, jina langu ni Nasri Matingi Samzi wa Radha. See you next time. Bye bye.